Kwa majina naitwa Harriet Mteki, ni meneja huduma kwa walipa kodi. Tuko hapa tunawatembelea wafanyabiashara wetu. Tuko kwenye zoezi la kawaida la kuwatembelea wafanyabiashara ambapo tunapita mlango kwa mlango ili kuweza kutoa elimu na kuweza kuwakumbusha wajibu wao kama walipa kodi kwa kipindi hiki ambacho wanatakiwa waje wafanye makadirio yao ya kodi. Lakini vile vile tunaangalia matumizi ya risiti za EFD, lakini tunasikiliza kwa upande wao nao kama wana changamoto zozote ambazo wanakutana nazo kwa huduma tunazozitoa sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo tutakuwepo, tutaendelea kupita mitaani mwezi mzima, tutakuwa tunapita door to door. Kwa kufanya hivyo ili tuweze kutoa elimu kwa walipa kodi wetu, lakini vile vile tukiangalia matumizi sahihi ya mashine za EFD kwa wateja wetu. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaendelea kujenga na elimu, lakini kuhakikisha kwamba wanatumia sahihi mashine hizi za EFD.
Naitwa Ramadhani Omari Sengo, ni meneja msaidizi upande wa huduma kwa mlipa kodi mkoa wa Dodoma. Tuko hapa Dodoma mjini kati hapa kwenye zoezi la kuhamasisha matumizi ya risiti za matumizi ya mashine za EFD kwa ajili ya kutolea risiti. Tunafanya zoezi la kuwatembelea wateja wetu, kujua changamoto wanazokutana nazo kwenye swala zima la utoaji wa risiti na pia changamoto zingine zote wanazokutana nazo katika shughuli zao za kila siku za biashara. Ndio zoezi kubwa ambalo tunalifanya hapa. Lakini lengo la pili ni kuhamasisha waendelee kutii matakwa ya sheria ya kutoa risiti halali pindi wanapofanya mauzo yao ili kuepukana na usumbufu usiokuwa wa lazima upande wao na upande wa wateja wao, kwa sababu kuto kutoa risiti ni kosa kwa muuzaji na kuto kudai risiti ni kosa kwa mnunuzi. Wananchi kwa ujumla waendelee kudai risiti ili kuepukana na usumbufu usiokuwa lazima. Zoezi hili kwa Dodoma hapa ni endelevu na sasa hivi tumelianza kwa nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wazingatie matakwa ya sheria ili kuepusha usumbufu usiokuwa lazima.
Naitwa Michael Evarist Chua, ni mfanyabiashara kutoka Dodoma. Nashukuru nimetembelewa na TRA, nimejua jinsi ya kutoa ripoti. Niseme nashukuru kwa sababu sikuwa sielewi jinsi ya kutoa ripoti, na hizi ripoti nimejifunza na ujio wao nimejifunza mengi, na nawashauri pia watu waendelee kujifunza kupitia TRA.
Rai yangu kwa Watanzania ni kuendelea kuwasisitiza wafanyabiashara wote kutoa risiti kila wanapotoa huduma kwa wateja wao, vile vile kwa wateja wote kudai risiti. Tunaendelea kuwahimiza kufanya hivyo kwa sababu kwa kutokufanya hivyo tunapoteza mapato ya serikali. Hivyo basi kutokudai au kutokutoa risiti vyote ni kosa kisheria.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.